Kama binadamu, kuna kipindi unajikuta una tabia au una kasumba ambazo wewe mwenyewe huzipendi, zinakuumiza moyo, na kila ukijitahidi kuziacha unaona bado zinakushikilia. Leo nilitaka nikupe wazo. Ukiwa na kasumba ya namna hiyo, kumbuka miongoni mwa vitu vilivyokufikisha hapo ni mazingira. Kasumba nyingi tunazipata kwenye mazingira, ukiacha zile za kurithi. Sasa cha kufanya ili uweze kuachana na hiyo kasumba inayokusumbua, unatakiwa utenge siku 100 za kupotea, siku 100 za kujipoteza. Yaani kama ulikuwa unazoea kila siku kuonana na kikundi cha watu, unaonana na watu vijiweni, unakwenda huko na huko, hapana. Yaani tafuta siku 100, yani miezi 3 na siku 10, potea. Haina shida kama ukisafiri kwenda nchi za nje au ukiamua kujiteka mwenyewe ukajificha huko, lakini siku 100 potea, kaa peke yako, fanya tafakari, fanya kazi za uzalishaji. Lakini kumbuka kama una familia lazima umwage mume wako au mke wako. Sasa ukipotea kwa siku 100 utaanza kuona vitu taratibu vinaondoka vile ambavyo vilikuwa vimekushika. Na huu muda wa kupotea unajenga dhamira ya dhati kwamba nataka niache hii kasumba mbaya, kwa maana hiyo sitaki kupata influence ya mazingira. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekaa nyumbani kwangu au nimesafiri au hivi na hivi, hata kama simu yangu nitaiwasha kwa masaa machache kwa siku, lakini potea ndani ya siku 100. Na kila siku uwe unaandika unavyojisikiliza, kila siku unaandika unavyojisikiliza, unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, unafanya ibada kwa siku 100. Baada ya siku 100 utanipigia simu, kasumba zote mbaya zitapotea, utakuwa mtu mpya kabisa, na utaanza kufukuza ndoto zako kule ambako unataka ziende.